Kuna pesa za refund ambazo wanafunzi wanatakiwa wapewe. Kuna kipindi wanafunzi ambao baada ya kuingia vyuo vikuu wengi tulipata asilimia chache ya pesa za ada. Lakini baadaye zile asilimia zikaja zikaongezwa. Wakati asilimia zinaongezwa, pesa zilichelewa kutumwa na bodi ya mikopo kuja vyuoni. Kwa wanafunzi wakalazimika kulipa ada kwanza kwa makubaliano kwamba watarudishiwa ile ada mwezi wa saba kabla hatujaenda likizo. Lakini tunapozungumza mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa 9 na zile pesa hazijatoka. Kuna mwanafunzi juzi alitaka kuitisha maandamano kwa wanafunzi wote waliopo mkoa wa Dar es Salaam, lakini akaitwa na Dean of Student kwa ajili ya mahojiano. Kwa ukiangalia kitakachoendelea kule ni kupewa tu vitisho, asiendelee na kile alichokipanga. Kwa tunatengenezewa hofu, tunatengenezwa kuwa watiifu, hatutengenezi kuwa wanafunzi ambao wanahoji mambo. Kwa ukiangalia ni tatizo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.